Na Jumamosi siku njema huonekana
Asubuhi.
Basi hapa Jumamosi hii hapa Ebuyangu tu wazima, wengine wapo shughuli hapa na pale, na mimi nafurahia na kumshukuru Rabuka kwa yote ambayo anayatenda juu ya hawa wote walioko hapa Ebuyangu. Manake kila mmoja ni buheri wa afya sasa hivi na tunashukuru. We Dedio, nisikize kidogo.
Ndiambie. Haya.
Sasa hivi ni asubuhi, tumeamuka na kiamsha hamu tu, si leo tu, kesho ipo na kesho yaja.
Ndiyo. Ndiyo.
Yote unayoyatenda leo pia kumbuka kuna kesho yaja. Usile tu kumaliza unasema wacha nikule ya kesho mimi sijui. Kesho ipo yaja. Dedio,
Niambie.
umeuliza maswali kabla sijaingia kidogo pale ambako nilikuwa nielekee.
Kweli baba.
Kuna swali moja ambalo ninaweza lijibu.
Haya, nipe jibu.
Kumbuka kuwa nilikuambia usikimbilie ama usijifanye mjuzi wa kuyajua mambo ambayo usiyoyajua. Ila mimi wacha nikajaribu tu sasa hivi.
Jamani.
Swali la kwanza, maiti.
Ndio.
Maiti yuko katika ngeli ya awa.
Aha, ngeli ya awa.
Awa.
Kwa hivyo mfano katika sentensi labda
Maiti huyu ashafanyiwa upasuaji.
Kwamba maiti amefanyiwa upasuaji tayari.
Upasuaji tayari.
Aha.
Na hatuwezi tukambadilisha. We ukifa Delvis Olinga waitwa tu Delvis Olinga.
Ndio.
Na huwezi ukaitwa kitu bali waitwa mtu. Kwa hivyo yuko katika ngeli ya awa.
Hata wai kama upo tayari yeye ni wa ngeli ya awa.
Awa.
Aha.
Hapo hapo kwenye mapishi.
Ndio.
Umeuliza microwave.
Naam.
Mimi pia nilikuwa niulize swali hilo maana silijui.
Ah.
Kisha nikiongezea, kuna fireless cooker.
Ndio. Ehe.
Sielewi tafsiri yake kabisa katika Kiswahili.
Gani? Gas cooker?
No, fireless cooker.
Oh, fireless cooker.
Fireless cooker.
Aha.
Kisha nikwambie hivi Delvis Olinga. Ibaki.
Leta.
Mama ni mama. Hivyo tu.
Mama ni mama.
Mama yako ni mama yako.
Kwamba jinsia haitobadilika hata nini kifanyike.
Hata nini kifanyika.
Ah.
Ama majina mengine ni visawe tu.
Aha.
Lakini mama ni mama.
Mama ni mama. Na baba je?
Baba ni baba.
Hata wewe ni wewe, ndugu ni ndugu, mjomba ni mjomba,
Mjomba ni mjomba,
shangazi ni shangazi,
Ndio hivyo hivyo tu,
na kijiko ni kijiko, sio mjiko.
La hasha. Kisha nisikize.
Hebu.
Dedio.
Aha.
Tuko kwenye dibaji.
Ndio.
Dibaji hii hapa utanikumbuka. Dibaji ya tatu.
Ndio.
Kumbuka kule ulikotoka.
Ah.
Yaani usijigambe sana na hapa uliko. Kumbuka kule kule ulikotoka.
Naam.
Na kule kule ulikotoka kuna wale wale ulioacha huko. Kwa hivyo kama waweza wajibika, wajibika.
Mhm.
Kumbuka yule yule aliyekuinua ni yule yule atakayemuinua yule uliyemwacha huko na kuweza kukushusha wewe.
Mhm.
Kisha dibaji ya mwisho. Tuko pamoja?
Nipo.
Dibaji ya
Ya mwisho.
Narejelea tena. Utanikumbuka. Dedio, ndugu yangu, tupo ndani ya kipindi kabisa hadi tamati.
Unaambiwa kwamba hapa ndopo kwingine sopo.
Basi sasa shikilia papo hapo.
Nashukuru ndugu yangu. Nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Barikiwa sana. Ah.